Naam, Kilimo Halisi hapa tupo tunafanya extended system. Mfumo huu ni mkubwa kabisa wa maji. Ndio tunafanya madumu, lakini kuna shamba likiwa kubwa huwezi kuweka madumu. Let's say kwenye eka moja nusu eka madumu mengi uta waste time, lakini tunatumia mfumo kama huu hapa, tutakuelekeza. Tupo na vijana, tulikuwa tunaelekeza jinsi ya kuinstall mfumo kama huu hapa. Hii ni filter. Hii ni filter inatusaidia kabisa maji yako kuyachuja vizuri na nini. Yeah. Simama tu. Kitu kimoja ambacho nilikuwa nataka nikuoneshe. Hapa tulikuwa na mwenye shamba. Walichotuambia wao kitu kimoja kwamba hizi nyasi nadhani umeziona shambani. Shamba lililimwa muda mrefu, lakini matuta yalikuwa yako chini, waliandaa wao. Lakini wakasema wanahitaji wapige sumu ya kuua magugu. Sisi tukamwambia kupiga sumu sio solution. Kwa hili eneo jinsi lilivyo tunahitaji kufanya kitu kama hichi hapa. Ili mmea wako uende vizuri, unatakiwa kufanya kitu kama hichi hapa. Unaona udongo unapokuwa mwingi. Lakini faida ya kufanya kitu kama hichi hapa, udongo utakuwa loose. Hatujasema sumu za magugu ni mbaya kivile, no. Changamoto yake utapiga, utafanya ardhi yako itakakamaa, itakuwa compacted. Utaathiri viumbe wengi sana ambao kwenye ardhi. Lakini cha kwanza ukiweza kulima, unajua uvivu ndio changamoto. Mtu atasema oh, nikilima labda nitachoka au ita take time. Hii ni eka moja kwa mtu kama una nguvu ni siku 2. Unaweza kaona hii depth hamna mmea unaweka hapo unakataa, hamna mmea unaweka unakataa, au sio? Kwa sio kila kitu tunataka kutumia madawa, upige sumu za kuua magugu. Hapa una uwezo wa kulima zenu ukafanya Paris, itakusaidia sana. Lakini ukipiga hapa, mwisho wa siku kinachokuja kutokea, ardhi yako itakuwa compacted. Utaona kama umeokoa muda, lakini ni hatari. Mikono ikiwa hivi sio kitu kibaya, sio kitu kibaya, nitakiwa ule kwa jasho. Japo kuna hizi nyumba za kupanga changamoto. Maana saa nyingine unakuta umepiga magoti hivi unapiga kazi. Sasa nguo imetoka hivi, unampa mke wako afue, wanasema jamani, hivi jirani wewe unafua nguo za bwanako ziko hivi kwenye magoti, ina maana mpaka leo bado anatambaa, ataanza lini kutembea? Kwa hiyo hizo ni changamoto, naomba tu wake zetu waweze kuvumilia. Msivumilie, hatutambai jamani, kazi zetu zinatuambia tufanye vitu kama hivyo. Katishe bana, tayari bana.